Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule jijini Nairobi kwenye uwanja wa ndege wa Wilson Airport. Kwa mara nyingine watazamaji wangu, kuna ndege nyingine ambayo imeweza kuanguka baada ya kupoteza mwelekeo wakati ilikuwa inatua. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kinywa watazamaji wangu kuhusiana na hizi habari kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Wilson Airport kule jijini Nairobi, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike hii video na pia msubscribe ndiposa mkuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, kwa mara nyingine kuna ndege ambayo imeweza kuanguka ama tunaweza kusema kwamba ilipoteza mwelekeo wakati ilikuwa inatua kule jijini Nairobi kwenye uwanja wa Wilson Airport. Na mtazamaji wangu, ningependa tu nikusomee vile hizi habari ziliweza kuchapishwa kuhusiana na hiyo ajali ya ndege ndogo ambayo ilikuwa inatua pale kwenye uwanja wa Wilson Airport. Watazamaji wangu, hii ni tukio la pili chini ya mwezi mmoja ambapo ndege iliweza kuonekana ikitua alafu ikakosa mwelekeo. Mwezi uliopita watazamaji wangu, tuliweza kuona vile ambavyo ndege kutoka kule Kisumu County ambayo ilikuwa imembeba mmoja ya viongozi wa Linda Mwananchi ama seneta wa Vihiga County Mheshimiwa Osotsi ilivyoweza kupoteza mwelekeo wakati ilikuwa inatua. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hakuna yeyote ambaye aliweza kupoteza maisha yake ama kujeruhiwa katika hiyo ajali ya ndege ya kipindi hicho pale Wilson Airport jijini Nairobi. Sasa watazamaji wangu, ili ni tukio lingine, na hapo jana ripoti zinasema ya kwamba Wilson Airport ilikuwa imefungwa temporarily ama kwa masaa machache ili iweze kushughulikia hiyo ndege ambayo ilikuwa imetoka pale nje ya runway wakati ilikuwa inatua. Plane crashes lands on the runway at Wilson Airport. Wilson Airport Nairobi was temporarily closed on Friday, May 22nd after a Dornier 228-202 aircraft landed and veered off the runway, coming to a stop near the perimeter fence along Lang'ata Road. Preliminary reports indicate that there were no casualties, though the number of passengers on board has not yet been confirmed. Witnesses said the plane veered off during landing and narrowly missed the airport perimeter fence along Lang'ata Road. The cause of incident remains unclear. Preliminary reports indicate that no fatalities or injuries were recorded, although authorities were yet to confirm the exact number of passengers who were on board. The Dornier 228-202 aircraft is capable of carrying up to 19 passengers. Emergency response teams were deployed to the scene as investigations continues. So watazamaji wangu, ile ndege ndogo inasemekana ya kwamba kuna uwezo wa kubeba hadi abiria 19 na bado the relevant authorities hazijaweza kupeana ripoti kamili kuhusiana na hiyo ajali ya ndege ndogo ambayo iliweza kutokea wakati hiyo ndege ilikuwa inatua pale kwenye uwanja wa Wilson Airport. This is the second similar incident at the facility in a span of 2 months. In mid-March this year, Vihiga Senator and ODM Deputy Party Leader Godfrey Osotsi and other passengers survived a plane incident at Wilson Airport. The aircraft carrying 39 passengers from Kisumu ran off the runway at Wilson Airport in Nairobi. Fortunately, there were no injuries. So watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo, na tunaendelea kusubiri the relevant authorities waweze kupeana ripoti kamili na kuwaelezea Wakenya nini ambacho kiliweza kutokea, kwa sababu bado haijulikani nini ambacho kiliweza kusababisha ile ndege ikaweza kutoka kwa barabara yake ama kutoka kwa runway, alafu ikajipata inatembea kwa njia isiyofaa, na kwa hivyo ikalazimika kusimama ghafla kwa sababu hakukuwa na lingine ambalo liliweza kufanyika. The emergency team iliweza kufika pale kwa haraka, wakati hiyo airport iliweza kusitisha shughuli kwa masaa machache, alafu zikakuja kuendelea baadaye. Watazamaji wangu, tukiachana na hizo habari kutoka kule Wilson Airport jijini Nairobi, na kwa upande mwingine William Samoei Ruto na yeye yuko kwenye ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo kule mkoa wa Pwani. Tunapozungumza sasa hivi William Samoei Ruto na baadhi ya mawaziri kutoka kule mkoa wa Pwani wako kule Kwale County ambako wanaendelea kuzindua miradi mbalimbali. Na William Samoei Ruto ako na yepi, watazamaji wangu, ambayo anapanga ama amewapangia kuwafanyia watu wa kule Kwale ama mkoa wa Pwani kwa kiujumla. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea William Samoei Ruto akiwa kule, ni mambo gani ambayo anaendelea kuwatengea, kuwapanga ama mabilioni ya pesa ngapi ambayo yatatumika kufanya maendeleo kule mkoa wa Pwani. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na nilipata habari ya kwamba hii college kidogo hawana wanafunzi mahali ya kuishi, ndio imeleta matatizo ili tuwajengee hostels, mabweni, mahali wanafunzi ambao watakuwa wanasoma hapa watalala na wataishi. Tumewapatia, it's okay. Tumewapatia pesa ya serikali shilingi milioni 260. Tunaelewana? Na pia nimesema maji ile iko hapa kwa damu, lete hiyo maji ifike shuleni hapa na isaidie wananchi wa hapa karibu hapa kwenu hapa. Lunga Lunga hoye! Mnasema tuendelee namna hiyo? Mimi naona ya kwamba wanafunzi bado wako wachache hapa college hii. Hapa inatakikana wanafunzi zaidi ya 1500 kwenda 2000. Na sasa mimi nataka niwaulize nyinyi wananchi wa hapa, mbunge wa hapa yuko, tunataka hii college isaidie vijana wa Lunga Lunga. Hii college ndio itatupatia mafundi, ndio itatupatia electrical engineers, ndio watatupatia electricians, ndio watatupatia masons na carpenters na wale wengine wote ambao tunawahitaji katika mambo ya kujenga taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nawauliza wazazi wa hapa, nimeambiwa ya kwamba mbunge ameniambia hapa kidogo inahitaji scholarship. Si namna hiyo? Wewe mwalimu mkuu, hii scholarship ni pesa ngapi? Mwanafunzi mmoja ni shilingi ngapi? Kwa ile kozi ya miezi 3?
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza William Samoei Ruto bado anazidi kuzuru maeneo tofauti hapa nchini Kenya katika juhudi zake za kuendelea kuandaa ground ambayo itakuja kumsupport na kumpigia kura kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kule Coast, kule mkoa wa Pwani ni eneo ambalo bado William Samoei Ruto ako na imani ya kwamba litakuja kumsupport, na ndio unaona mara kwa mara anarudi ground, anaendelea kufanya maendeleo, kutimiza mambo ambayo alikuwa amewaahidi. Lakini pale ground wananchi ndio wanaweza kukwambia ukweli. Je, hali ya maisha iko namna gani? Gharama ya maisha imefika wapi? Unajua William Samoei Ruto anaweza kuwaletea barabara, lakini ile barabara inakuwa ile transport fee inakuwa iko juu zaidi, kwa sababu unaona bei ya mafuta iko juu sasa hivi. Mnaweza hata kuletewa shule lakini kusoma inakuwa ni shida. Mnaweza hata kuletewa hospitali lakini madawa yanauzwa bei ya juu kabisa. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na vile ambavyo uchumi unazidi kuwa juu ndio gharama ya maisha nayo inazidi kuwa juu. Sio kule mkoa wa Pwani peke yake, kila eneo sasa hivi watazamaji wangu, gharama ya maisha inazidi kupanda juu baada ya ongezeko la bei ya petroli pamoja na diesel. Na kwa hapo watazamaji, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi ajali za ndege ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara hapa nchini Kenya, haswa kule Wilson Airport. Unaona chini ya miezi miwili kumetokea ajali mbili na bado ni jambo ambalo halijaweza kuangaziwa ama kupewa ile attention ambayo inafaa kusuluhisha hizi ajali ambazo zimekuwa zikitendeka pale. Ingawaje hakuna yule ambaye amekuwa akitoka akiwa ameumia ama kupoteza maisha yake, lakini hatujui next kama ili swala halitaangaziwa kwa kiundani ni lipi ambalo litakuwa linafanyika kule Wilson Airport. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msana bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.